Kwanza tungependa kumshukuru mama yetu kipenzi ambaye ameweza kuona kwamba sapoti yake kubwa inahitajika kwa vijana wake na ameweza kutupatia ndege. Ni kitu kizuri na kitu kikubwa kwetu, na sisi kama vijana tukiwa ndani ya ndege tunatamani kwenda kupata ushindi ambao ushindi huo pia tunaamini utakuwa furaha kwake yeye. Kwa hiyo tunakaa tunaifikiria mechi na pia tunaahidi tunaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Maandalizi yangu yako vizuri, ni jukumu tu la mwalimu kuweza kunipa nafasi na mimi kwenda kuitumikia kwa 100% na kuweza kuipambania nchi yangu kuweza kupata matokeo.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha tena, na pia nipende kushukuru Watanzania, na ni mara yangu ya kwanza kuja kucheza mashindano makubwa haya, kwa sababu nilikuwa nimeitwa kwenye hizi friend match but sijai shiriki kwenye mashindano makubwa, so nafurahi sana. Pia nashukuru ushirikiano wa wachezaji wenzangu, tunaishi nao vizuri sana, yaani tunaishi kama familia, ingawa wengine ndio mara ya kwanza kujuana, lakini tulivyokaa tumekaa kama tumekaa hata miezi miwili mitatu. Yeah. Na pia nipende kumshukuru Rais wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutolea hii ndege. Pia tupende kumwahidi kwamba tunarudi na ushindi, kwa sababu tumekuja kupambana, tumekuja kuhakikisha nchi. So tunachoahidi kwamba tutarudi na ushindi, kwa sababu hakuna kingine ambacho tunaweza kuwalipa. Ambacho tumejaribu kuongea ni kwamba hatuwezi acha pointi, kwa sababu cha muhimu ni pointi. Kwa sababu unajua ni hawa ni wakubwa zetu, so wanatujenga kisaikolojia, wanatumotivate. So kikubwa zaidi tunachoongelea ni kwamba lazima turudi na pointi.